Kama huyo ametoka tu na amenyamaza, because nilikuwa nasikia nimefika mwisho. Na sasa Mungu naona akinitendea mema, lazima nishukuru Mungu. Na let me,
Yeah. Let me follow you because kuna ushuhuda zingine zinagusa moyo wa mwanadamu. Washirika simwangalie mbele.
Bwana asifiwe. Najua Mungu atanipeleka mbali na sitaacha kumwamini. Mimi juu nilikuwa nasikia kitu kiniambia nitoke hiyo job, na nikatoka nikapiga magoti. Ninaamini hiyo pesa napata juu already kuna vitu Mungu ametenda juu nilikuwa nimeombea na Mungu kuna kitu amenifanyia mpaka nikasikia nawashwa. Siko mimi nasemanga sijui ni neema.
Amen.
Kuna pale kuna vitu nilikuwa nimeombea na nimeona.
Amen.
Kuna place nilipita nikaona nimeipenda sana. Nikamwambia Mungu nataka kupanda level. Na Mungu ameniinua na kuwa very soon nitakuwa neighbor hapa somewhere hapo during inakuanga hapa Mukta.
So you will be the boss.
Of course.
Of course.
So I don't know what to say.
Amen. Mungu wa mbinguni ambariki jamani, wa makofi. We. Lakini umetaja 1 million na umenipiga kitu kamoja. Sema abarikiwe. Sema malango yake yafunguke kwa jina la Yesu.
Barikiwe. Mlango yako funguke kwa jina la Yesu.
Amen. Naomba also, I have also my brother here.
Amen.
Tumekaa bila kuonana sana, amekuwepo Rwanda na amekuwa akitufuatilia sana na niambia nina miss church yetu.
Amen.
Najua kwamba nitakuja na ninaona amefika. Just come and say hi to us, Bwana Samuel, na Mungu atakubariki. Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Sabimana. Mungu amenibless kwa hii chachi, nimebarikiwa. Yaani kutoka nifike Rwanda nimeona mkono wa Bwana, na nilikuwa nawafuatilia sana kila Sunday, yani kama mko na mimi nilikuwa naingia online nikaomba.
Amen.
Nashukuru Mungu na watu wa Rwanda wanawasalimia.
Tunawasalimu tena. Asante sana Bwana Samuel. Amen. Amen. Oh my God. Amen.
Amen.
Oh, are you ready to receive the word of God? How many are you ready? How many are we ready? How many are we ready? Thank you so much. Nawakaribisha nyote, haswa mchungaji kutoka Rwanda. Mungu akubariki pamoja na watoto wako. Mmekuwa wa baraka sana, mmetubariki. Na sasa tutatenga wakati kwa sababu watoto ni waimbaji na baba ni mhubiri. Kwa hivyo tutakukaribisha tena uje utubariki, tusikie chakula cha Rwanda kinakaa namna gani ama namna gani. Zitakuwa baraka. Amen.
Amen.
So Mungu akubariki sana Pastor, na Mungu akutende wema. Asante sana Bishop kwa kutuletea mchungaji pamoja na jamii yake. And we hope hata wewe utatamani kuleta rafiki zako waone mahali unashiriki. Kwani tuko na aibu sana, huwezi leta rafiki yako? Tunakaa vibaya sana, huwezi leta rafiki yako? Eh? Why are you not talking? Tuko vibaya ama tuko vizuri? Siwaelewe nyie mnaroga ibagada. Tuko sawa, tuko sawa. Sinione kwa ishara, tuko sawa, tuko sawa. Be proud of your home. Amen.
Amen.
Hata kama tunalala chini, jua home is the best. East, west, that is it. And we are not bad, by the way. Tell your neighbor, this place is nice. Kama kona picha, kama kona simu ya iPhone Pro Max, mwambie you can take a picture of me. Lakini kama kona Infinix kwenda chini, mwambie don't. Job 42. Job 42 verse 5. Job 42 verse 5. Makoski Mahadia.
You are the Lord Almighty. Thank you so much.
Andiko inasema hivi: nimekuwa nikisikia habari zako
Yasemaje sasa? Nimekuwa nikisikia habari zako.
kwa kusikia kwa masikio,
Nimekuwa nikisikia habari zako kwa masikio,
bali sasa jicho langu linakuona,
bali sasa macho yangu Zabron yanaona.
yamekuona.
My God. Do I have some people here? Wamekuwa wakisikia tu Mungu anabariki. Wamekuwa wakisikia Mungu sasa Mungu anainua. Bwana asifiwe. Wamekuwa wakisikia Mungu anaponya, lakini hawajapata fursa ya kupona. Wamekuwa wakisikia, kusikia, wamesikia kwa masikio yao. Na wimbo tumependa kuimba hapo awali unasema nimesikia habari zako, na hii kitu naona itanisumbua. Nimekuwa nikisikia habari zako, lakini leo nataka nione kwa macho. Nataka nione. Praise the living God. Nataka nione kwa macho. I think in the battery. Praise the living God. Are you ready to receive the miracle that you can able to see with your own naked eye? Oh my God, you are not ready. Are you ready to receive the blessings of God that you can testify, you can touch? Hey, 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 hey. Nimekataa kuhudhuria ibada za watu ambaye hawanielewi. Mungu wangu nisaidie. Nataka niongee na mtu ambaye amekuwa akisikia watu wanapata vitu lakini yeye hajapata kitu. Amen. Yaani umekuwa ukihudhuria harusi za wenyewe, lakini wewe tu unaamlia tu kuvaa vizuri, ila wewe haujawahi na unatamani, lakini umeishi katika hali ya kutamani. I refuse to be a storyteller. I want people to testify about me. I refuse to clap for others, but I need others also to clap for me. Are you there? Are you there? Uko mahali pale jamani. Bwana asifiwe. Nasema aliinuliwe Yesu. Amen. Yaani wewe tu unasikia. Ongeza sauti kabisa. Yaani wewe tu unasikia. Umekuwa ukisikia. Ongeza tena. Umekuwa ukisikia. Unasikia. Mungu anatendanga wema. Mungu anabarikingi. Asante. Mungu anaponya. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Mungu anafanyaje? Anauliza Ayubu. Ayubu amekuja akasema, hakika mimi nimeteseka. Amefika pale 14 mstari wake wa 7, mstari wake wa kwanza anasema kwamba na kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Alafu kisha anasema kwamba na zote zimejaa tabu. Alafu pale chini anasema kwamba na siku zake zimehesabiwa. Kisha anasema ya kwamba na zimo kwenye kiganja cha Bwana. Kwa hivyo anaishi, lakini anaishi maisha temporary. Anaishi maisha ya kunyanyaswa. I say amefika pahali amenyanyaswa, hana chochote tena, hana mali, hana watoto, bibi amemkana tena. Anamwambia kwamba it is better ukane huyo Mungu, kwa sababu ninaona mahali anapokupeleka sio sawa. Anamwambia kwamba jikane huyo Mungu uliyemwamini. Hujawahi kaa mahali watu wanakuja wanaanza kukejeli ya kwamba tunasikiango naomba, show us your God. Umekuwa ukiomba, watu wanauliza where is your God? Have you ever stayed this kind of life? Wanajua ni Mkristo na wanakupiga kwa maneno yako ya Ukristo. Wanasema tumekuwa tukisikia kuna kakitu kanaombanga hapa, lakini wengine wanakuja wananunuliwa, wewe unaachwa. Wengine wanakuja wanainuka, wewe unaachwa. Nimekuja kukueleza hivi, chini ya jua kuna jambo na wakati na majira yake. Ni kweli mhubiri amesema kwamba chini ya jua kuna kila jambo na majira yake, ni wakati wao wa kufanikiwa. Ila hata wewe, haya, niko serious, ila hata wewe kuna wakati wako wa kukumbukwa.
Yesu nisaidie. Jack, guzaguza hiki kitu, nasikia inanikatakata. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hey my God, am I talking to the angels of the people? Ninaongea na watu ama malaika?